Na sasa katika vitu ambavyo mimi nimefurahi ni ule nani ule amenipigia simu. Kanipigia simu ndugu yangu ule. Kajipata sasa hivi si ana duka la nguo Kevo, ana duka la nguo kabisa. Ndo ananiambia bwana mimi nipo Koko huku. Kumbe ana watoto wawili bwana Kevo. Mimi nipo Koko huku, nipo na mke wangu sijui na nini, ananionyesha. Nikasema Kevo wenyewe maisha kweli yameenda. Maisha yameenda. Sema sasa hivi wala hakai nanili, hakai Bongo. Hakai Bongo, ilo duka lenyewe kamwachia sijui mdogo wake gani yule, yupo huko na familia yake. Kwa hapa alikuwa amekuja kawazurulisha watoto kwa bibi yake sijui kwa nani kwa nani kwa nani. Huyo kaondoka zake. Kaona nyie maisha yanabadilika nyie. Hapa duniani nyie tuishi. Tuishi.
Hivyo eh?
Kevo.
Wewe
Kevo kajipata. Mimi ni
una mpango gani?
mpango wa nini? Mimi nipo.
Wewe unaona sawa maisha yako hayo ulivyo. Ukitoka umetoka, ukiingia ukiingia, huna hata kusema leo Big G hii hapa mwanangu, usemi hata mama dada mchele huo, dada basi hii 300 wakienda shule mtoto, dada umeme weka, dada hela maji hiyo, dada hela taka hiyo, dada mi leo nimekuja nilipohangaika huko leo nimepata hii shilingi ngapi hii hapa, bukujelo hii hapa, tupambane hivyo hivyo tutafika.
Baadaye.
Inatilisha nguvu, inatilisha moyo kwenye kuishi na kwenye maisha.
Hebu ngoja kwanza. Mbona unakuwa unaongea mafumbo? Mbona unaongea mafumbo?
Siongei mafumbo. Basi ngoja sasa nisiongee mafumbo, nikueleze uelewe.
Huko kumsemanga mtu bwana.
Sikusimangi, we huna unachokijua kuhusu mtoto wako zaidi. Ukiingia baba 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 baba, ndo basi pale umemaliza, pale ndo ushalea mwenyewe.
Mimi sikijue, yani nisijue nini kuhusu mwanangu. Mimi sijue, mimi nawajua hadi ndugu zake yule pale yule.
Usijue nini
Hata sasa hivi anafikia hatua sasa anaongea vizuri. Achana na hivyo anavyoitaita tu baba anavyosikia. Anaongea vizuri. Mimi namwambia bwana, wewe ndugu zako wewe wapo Morogoro. Na Morogoro kule mimi napajua, naingia naye Msamvu pale nazurura naye, anaona sehemu zote. Kwema, anaona mashangazi zake, anaona wajomba zake, anaona kila kitu. Wewe unataka kusema mimi mtoto simjue? Na mimi si ndo baba yake. Yaani mtoto nisimjue, nisimjue vipi? Mtu kalisi jina langu mwenyewe na mtoto nisimjue. Wewe acha mambo yako kuongea ongea na nili bwana.
kwa baba kazi, we baba baba jina, yaani we baba jina
Kivipi?
hivyo hivyo ambavyo unaelewa yeye. Maanake mimi nimekuelewesha, umetoka kabisa nje ya reli, huna msaada kwa mtoto wako. Mimi ni shangazi sawa, ni baba, lakini wewe huna msaada na mimi.
Sasa nikusaidie nini dadangu? Mbona unakuwa kama una tamaa? Wewe mimi tuseme nakusaidia. Wewe nakusaidia nini? Wewe uli wewe. Eh?
Hicho chakula unajua kinatoka wapi? Sawa, nakula sawa, nakula mimi na mwanao wewe.
Yaani paka mwanangu yupo. Wewe ndo kila kitu. Umeona mimi yani ikitokea sasa mimi nimepotea hapa pap, yule mtoto anaenda wapi? Lazima afate damu yangu mimi. Damu yangu mimi si wewe. Wewe si ndo ndugu yangu mimi. Yule mtoto ataenda wapi? Wewe unakuwa unaongea maneno ya kejeli bwana, unasema sijui nini sijui nini. Yaani wewe kabisa mimi nikusaidie wewe, wewe nakusaidia nini kwa mfano? Kazi unayo. Umeona bwana, unajishughulisha, hela unapata. Nyumba ndo kama hii, nyumba nzuri tu kabisa, watu tunakaa tunaishi. We mimi nakusaidia nini? Hem niambie.
Unatakiwa ushiriki majukumu yako wewe kama baba. Ubaba sio kuingia na kutoka, ubaba sio kucheza na mtoto, ubaba ni kumhudumia mtoto. Sawa, anakula, anavaa, anafanya kila kitu. Hata siku moja umechukua hata zile daftari zake kuangalia mwanangu haya, japo ndio chekechea, kuangalia mwanangu wewe, njoo nikufundishe.
Wewe mkagui? Wewe mkagui yule?
Kwa hata kuangalia madaftari pia wewe unaona kazi.
Sasa mbona unakuwa unaongea vitu nusu nusu?
Ule mtoto wako, mtoto wa jirani, siongee nusu nusu, mimi nakuelekeza majukumu. Sio kumpa tu chakula mtoto, majukumu kushiriki kila kitu cha mtoto. Shule nimempeleka mimi, hujawahi hata siku moja kupita kusema umeenda kumchukua mtoto au dada leo asubuhi acha nimpeleke mimi shule.
Shule kwenye yule si anaenda kucheza tu, yule bado, yule shule kwenye si anaenda kucheza, mimi nakagua nini? Yaani kuchora mimi ndo nakagua nini? Shule yule anaenda kucheza. Yaani kuna umri fulani unafika yule anakomaa. Unaona kabisa yule anaweza akaandika barua pepe.
Uwezi, kama uwezi kuanza hivi sasa hivi, Chini uko juu huwezi, unakuwa ushazoea tena. Kuna leo na kesho, amini kifa inakuwaje yule mtoto? Ndio utaanza kutafuta kazi wakati mimi tena nishakuwa kaburini, si ndio manake? Utaanza kujishiriki kuhusu vitu vya mtoto wako mimi nikiwa nishakufa, si ndio manake?
We dada,
Lazima ujue mwenyewe vitu vya mtoto wako.
yaani kwa kifupi wewe unataka usemaje?
Mimi nataka kusema utafute kazi, ujishughulishe, unipe support. Haijalishi mimi nina kazi, haijalishi sina kazi. Je, ingekuwa sina kazi, sina kitu cha maana, yule mtoto ingekuwaje? Mimi si ni mama nyumbani mfano, yule mtoto inakuwaje? Kwa sawa, mimi kila kitu. Mimi shangazi, nimekubali pia kuwa baba, lakini baba mwenyewe upo. Unatakiwa na wewe ushiriki vitu kwa mtoto wako.
Ah.
Ile.
Sasa mimi hapa ndo nimeelewa. Yaani hapa kabisa nimekaa nimepiga windo akili yangu ndo nimekuona sasa wewe sura yako ile kamili. Unajifanya kondoo kumbe ndani chui. Ndo hii kabisa naiona. Kabisa ile ulivyokuwa unanipokea ile kwa ukarimu, bwana kakaangu, utaishi hapa, utakaa na mwanao, tutamlea, sina nini, kumbe ule wote ulikuwa unafiki. Yaani kumbe wewe unakaa mimi maisha yako wewe unakaa unanichola mimi. Nikitoka hivi unang'ong'a kisogo, unaniona kama mimi mtu fulani nipo nipo tu bozozo. Alafu sasa undugu haupo hivyo. Nakwambia kabisa undugu haupo hivyo. Yaani kweli wewe unafika hatua unanichoka, kwa hiyo mimi umenichoka. Yaani hapo unaonekana kabisa umenichoka, unataka unifukuze.
Na kuelekeza sija kuchoka. Ningekuchoka nisingekufukuza kwa sababu sikuogopi. Siwezi kukufukuza na kuelekeza.
Umeona? Umeona? Haya.
Wewe huna shukurani na hutaki kuambiwa, hiyo ndio shida yako. Mtu anayekuambia anakupenda kuliko kukaa kimya.
Kwa mimi napenda niwe hivi. Mimi napenda mishemishe kama hamna, si hamna.
Ujisikie vibaya unavyomhadisia mwenzio, sio Kevo, sio nene nene, ujisikie vibaya.
Vibaya vipi sasa? Kevo yule kaenda katusua na maisha yake.
Hujawahi we mtoto hata kumtoka naye nje, twende dukani turudi, mwenzio kachukua watoto wake kawapeleka huko bichi, sijui wapi. Wewe hata kumchukua mtoto twende hapo dukani tu, twende hapo tukistendi turudi. Mahaba yale ya mtoto na baba hujawahi.
Mimi nikwambie kitu kimoja dada, aliyekupa wewe ndo aloninyima mimi. Ipo siku mimi mwenyewe nitajipata, alafu wewe utaona. Wewe si umenichoka mimi, unakaa hatua unanisemanga, kumbe haya maneno unaweza kaa unawaambia mashoga zako, haya maneno unaweza kaa unamwambia mwanangu kwamba baba yako hivi hivi na hivi na hivi. Sawa, mi nipo.
Na mimi nakuombea upate.
Kwanza ugali ndani upo tayari, ngoja nikale. Haiwezekani eti unakaa hapa unanisemanga tu na nini na nini, hasa baba baba kivipi?
Yako ni hayo tu, yote ulioongea umemalizia, unaenda kula.
We mtu upo hapa, wewe unashindwa kumlisha mtoto, upo hapa, kila kitu kipo, mtoto kula tu unakuwa unaongea ongea unafiki.